Ondiek ondiek. Ndio, mimi na mamenyi namna hii. Msiwe na wasiwasi. Hii mambo nashinda akisema nilisema madoadoa. Kuna makosa nikisema nitanunulia nyinyi nguo za madoadoa. Nikasema kwamba nitapatia nyinyi fertilizer ya kumwagilia kwekwe. Hapo iko shida.
Hakuna.
Yes, I'm innocent. Money has been poured. Money has been poured. Na yote nasema kweli. Look at me. Freedom is coming today. Kura ni kwa nani?
Mheshimiwa Ondieki.
Yes.
Ondieki wa.
Hii ni kwa muda. Ndio. Ndio. Mjue hata Paulo na Sila milango ilifunguka. I can tell you hizi vitu. Yes.
Mheshimiwa akitaka kwenda haja, choo iko hapa nje.
Mimi nasema I'm coming out. Na ninaenda kushinda katika uchaguzi. Who can stop me? Who can stop me?
Ondiek Nyuka Kwota,
Mheshimiwa ndio you are but ungeweka Your Excellency. Pana.
majina yako yale yako kwenye kitambulisho ni
Si ni gavana ya Matopeni.
Ondiek Nyuka Kwota.
Mheshimiwa.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 20 mwezi uliopita katika kaunti ya Matopeni Stadium uliwachochea wananchi kwa kuwaambia ya kwamba ni lazima waondoe madoadoa na waong'oe, uliziita sijui ni madoadoa na kwekwe, zote zing'olewe, na hiyo tunaita ni hate speech, maana huo ni uchochezi. Na umekuwa ukifikishwa hapo ukikataa mashtaka, leo utakubali?
Mimi nakataa, si mmekuwa mnaniita tu hapa kila siku, nakuja naulisha kauli sema mambo ya madoadoa. Madoadoa nilio mambo ya madoadoa. Si hata huko na nguo iko na madoadoa. Kuna mtu anakuuliza.
Ndio nakuuliza, unakubali ama bado unakataa?
Hata saa hii nakwambia, hata uniite uniulize mara 100. Bado naendelea konyeta. Na nitanyeta wale wanakataa nikuwe governor ya Matopeni. Nitakuwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Whether you like it or not.
Mheshimiwa, tuko na ukweli wa kesi hii. Ukweli wa kesi hii ni kwamba Bwana Ondiek anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Matopeni, na katika Matopeni Stadium aliwahi kutangaza na kusema ya kwamba katika kaunti ya Matopeni hawataki madoadoa na magugu na wachome nyumba za wao watu wengine ambao ni madoadoa.
I'm the governor. Ndio.
Na mheshimiwa, hiyo ni incitement na ni mbaya sana, tukikumbuka pale tulitoka 2007 2008 aliweza kushikwa na kufikishwa kwenye mahakama, na hivi leo tunao mashahidi ambao watakuja kuelezea vile yeye alisema siku hiyo.
Majina yako kamili?
Anaitwa Pam Njeri.
Pam Njeri, wewe ni wa dini gani?
Ndio. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Kamata hii. Inua juu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Pam Njeri.
Mimi Pam Njeri naapa ya kwamba
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Pam Njeri.
Karibu.
Pam Njeri, eleza mahakama unafanya kazi gani
Mimi ni mwalimu katika Matopeni High School.
Matopeni High School,
Ndio, na nafunza Kiingereza na fasihi.
na unaweza kuelezea mnamo tarehe 20 ulikuwa wapi?
Ndio mheshimiwa.
Elezea ulikuwa wapi?
So hiyo siku ilikuwa ni Jumamosi, but hiyo siku tena kulikuwa na mkutano inaendelea pale uwanjani. So nikaamua kuliko nishinde tu kwa nyumba, wacha niende nihudhurie ile mkutano.
Ndio. Kwa hivyo wewe sio hiyo kaunti, ni kazi umeenda kufanya.
Ah, mimi sio hiyo kaunti, nimeenda huko. Ndio mheshimiwa.
Ndio,
Haya, so kwenda huko kwa mkutano, mkutano ilikuwa sawa, ikaanza sawa, imeendelea sawa. Lakini sasa yule mheshimiwa ambaye alikuwa amekuja pale anawania kiti cha governor.
ndio.
Kuna wakati mkutano imeendelea tu sawa, lakini ikafika mahali akasema sijui, oh, hatutaki madoadoa, hatuwataki huku, sijui vunja biashara zao, wafukuzeni huku, hatuwataki huku. Ati hiyo county, kama wewe si wa hiyo county, hawawataki kabisa.
Ulifanya nini?
Immediately niliona hivyo, nilijua mimi kuwa kama citizen nina right ya kuoppose. So nilichukua simu yangu na nikarecord.
Uliwahi kumrekodi huyo mtu ambaye anaitwa Bwana Ondiek ambaye anawania kiti cha gavana cha Matopeni?
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio mheshimiwa.
Na hii kamera yako, hii kamera uliipeana ikafanya ukaguzi na watu wa DCI.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Hii ingetaka itolewe kama exhibit kwamba mshtakiwa Aliposhikwa na polisi, faili ilipoletwa kwa ODPP ilionekana kwamba kulikuwa kuna threshold ya kuchaji yeye, mpaka tukapata hii ripoti ya kamera ndio tukaweza kukubali mashtaka yaletwe hapa mbele ya koti. Huyo mtu ambaye alikuwa pale Matopeni Stadium akichochea wananchi yuko wapi?
Ndio mheshimiwa. Ndio huyo hapa.
Ni haya tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza. Uliza.
Hiyo kwanza, hiyo simu unasema ulirekodi nayo. What type of a phone is that?
Mzee, si uulize maswali ambayo atakusaidia kwa hii kesi.
Ndio, unajua kuna simu ingine hata hiyo nimeona ikionyeshanwa hapa. That is not a phone.
Mimi ni mwalimu tafadhali, na simu
Ni nini? Na imeongea simu ndio hii.
Yes, mwalimu, when ni DCI?
yangu niko sawa. Hapana?
When ni Mossad?
Hapana?
CIA?
Hapana?
FBI?
Mzee, si uulize maswali ya maana.
Mimi ni mwalimu
No, anaenda polepole. Mimi nakuuliza, ulikuwa na tape kama nani?
kama citizen.
If I tell this honorable court ya kwamba nilipokuwa naongea mambo ya madoadoa, isipokuwa umeenda ukabadilisha, nilikuwa namaanisha nitapatia watu nguo za madoadoa.
Unadanganya kwa sababu kwa hii inasikika vizuri ukiambia watu mpaka wachome manyumbani mwetu.
Wewe si wa klasi yangu. I know you want me, lakini huwezi kunitaka kwa nguvu.
Sasa
Ukikataliwa, kubali kukataliwa.
Tafadhali.
umemaliza maswali?
Nimemaliza, huyu siwezi mchukua.
Tunaye shahidi mwingine?
Tutaenda na wewe wapi?
Ulikuwa unamfahamu hapo mbeleni?
Na, nilikuwa tu namuona huko.
Yes.
Nilikuwa namuonanga tu
Kamenifuata siku nyingi.
Nani?
kwa posters.
Hauko.
Mimi simtaki.
Mpaka kwa FB.
Sasa kama hao ndio viongozi.
Huyo ana slide kwa FB, anakuja ana slide, ananiandikia barua hapo kwa inbox.
Majina yako kamili?
Kawira Makoa.
Kawira Makoa. Wewe ni wa gani?
Katombeko.
Katombeko ndio tene gani?
Ya Sande.
Wewe ni Mkristo? Tainua hicho. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makoa naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Kawira Makoa naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Kawira Makoa.
Bi Kawira Makoa, eleza mahakama kazi unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi nafanya kazi ya serious na nakaanga Matopeni County.
Mnamo tarehe 20 mwezi jana kulitokea kitu gani? Muda wa saa 8.
Hiyo tarehe masaa kama hayo ya saa 8 kuna makaratasi yalikuwa yamepasikwa kila mahali yakitangaza mkutano.
Ndio.
Tukaambiwa kuna mzee mwingine anataka kusimama gavana huko Matopeni.
Ndio.
Akasema anataka kuhudhuria hadhara. Na mimi kama mtu wa hadhara nikaenda nikasema wacha nisifungue biashara hiyo siku, niende nikahutubiwe kama umati.
Ndio.
Sasa vile tulienda, akaanza tu vizuri wakati speech yake ilifika. Akaanza vizuri kuandanganya vile atawatengenezea barabara, ati hata ukora ile imesindi huko atatusaidia, pombe haramu atasaidia. Akaanza kusema ati na wale watu wako na biashara hapo, especially kama wewe sio wa huko, wewe ni magugu na wataki mandoa ndoa. Na mimi nikajua ni mimi mimi ndio magugu. Na anasema mpaka anasema atawanunulia mafuta ati tusomewe tu biashara twetu. Ai, mimi mheshimiwa nikajua hapo niko na shinda, kwa sababu mimi kama mtu wa huko na nimekaa huko sana, hiyo siku ndio nimekuwa magugu ati akiingia.
Na yuko wapi huyo mtu ambaye alikuwa anatoa speech?
Si ndio huyu huyo mzee?
Ni hayo tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, nilikuwa na swali. Kusema watu watafahamu nguo ya madoadoa iko na makosa?
Hakuna mahali ulisema watu watavaa nguo za mandoa ndoa.
No, mambo ya nguo. Remember, jua kwamba hapo pale umesimama unaweza kufungwa. Nikisema ya kwamba wewe ni kutumiwa unatumiwa ili ukuje unimalize, naweza kuwa nasema rongo.
Na nani? Unaongea uongo kwa sababu hata tisa tisako vimu kara yake haina mandoa ndoa mahali.
Wewe umeolewa?
Nimeolewa na baby face
Uko na watoto wangapi?
wanne.
Wanne.
Kwani ni interview?
Nani?
Nikiingia kama governor, sitakubali watoto kama huyu, nitarudisha shule. Toka uende.
Huyu amekwambia yeye ni mtoto.
Mimi sio mtoto, na ndio maana nilikasirika ukisema utasoma biashara zetu.
Huyu ni mtoto.
Ye.
We mwenyewe hata upepo yenyewe inakubeba. Nani anahitaji kukupiga?
Kwani unanitaka na usemi?
Na, sasa mnatakana na nani?
Wewe mzee,
Wewe ndio unauliza unanitaka?
I told you
wewe ndio umeanza hii mambo ya
mpaka wale wameolewa unipigania. I don't know why.
Wewe nakwambia
sasa, si wewe mwenyewe ndio umeanza.
You know, I'm a very handsome boy, sio kupenda.
hatukusagui, hatukusagui.
I know, I don't blame them.
Tabia zako na hiyo kiti ya ungavana haziendani.
Tunaye shahidi mwingine?
Tuna shahidi mwingine sasa.
Wananitaka kwa nguvu.
Hajakwambia anakutaka.
Kwa hivyo siku hiyo mlikuwa katika mkutano.
Ndio mheshimiwa.
Mlikuwa katika hali ya uniform ama mlikuwa hamko katika hali ya uniform?
Hatukuwa na uniform.
Na paliendelea mpaka pafikiria wapi?
Ilifikia bahali hiyo mheshimiwa alikuwa anaongea, ikaanza kuongea mambo, unasikia tu ni kama tu ni hate speech. Anasema hataki magugu katika hiyo county, hataki watu wa madoadoa, na kama iko tuchome, watu wachome biashara yao na warudi kwao kabla yeye kuingia kwa kiti, hao watu wasikue ndani.
Na wewe kama afisa wa polisi, unajua huu ni wakati ambao ni wakati wa uchaguzi.
Ndio.
Na lazima kila agency ya serikali iwe macho. Ulichukua hatua gani?
Sisi tulifuata yeye mpaka nyumbani. Tukamwambia yeye shida yetu, alafu tukaambatana na yeye tukamlete Nairobi. Kwenda kwa ODPP akasema hatuna threshold ya kutosha. Sababu hiyo hakuna proof ya kuwa yeye aliongea maneno kama hiyo.
Ndio.
Lakini mheshimiwa, tukikaa iko msijana mmoja alijitokeza. Kumbe katika hiyo crowd yeye alikuwa ana record whatever was happening.
Ndio.
Na hiyo speech ya hiyo mheshimiwa ilitokea mzuri sana. Kwanza kwa magugu, kwa madoadoa, watu wachomwe, watu wafukuzwe, yote ile.
Kwa hivyo mliwahi kukagua hiyo simu vizuri?
Ndio, na ikakuwa ni genuine.
Na mkaa Na hakuna kitu ambayo ilikuwa imeongezwa.
Hapana mheshimiwa.
Huyo mtu ambaye alikuwa anajiita Ondiek, ambaye yeye alikuwa anawania kiti cha ugavana Matopeni, yuko hapa?
Yes. Ndio hapa mheshimiwa.
Ni haya tu.
Mshtakiwa, una swali?
Ite katika kama exhibit.
Ndio mheshimiwa.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Niko na swali. Police officer.
Yes.
Kwa police station mko na recorder?
Sisi? Si ndio?
Mbona mkutumia hiyo?
Mimi angetumia.
No, mbona hukutumia?
Sababu tu kujua wewe atakuwa na mtu ya hate speech.
Ungejua. Mimi nakuuliza police officer. Unasema kwamba kuna kitu sijui kuna mtu alikuwa amerecord mkaenda kumtafuta ili mtumie hiyo kama evidence. Si ndio? Mkija kunishika mlikuwa na evidence.
Sisi hatukuwa nayo.
Mliponipeleka kwa ODPP, what did he say?
Alisema hatukuwa na threshold ya kutosha.
Hakuna ushahidi. Ndio mkaenda sasa kutengeneza. If I tell this honorable court that you are a fabricator, mlienda mkatengeneza ushahidi ya uongo ili kumaliza chance yangu ya kuwa governor ya Matopeni.
Anadanganya.
Naweza kuwa nasema rongo.
Hiyo ni urongo mtupu. Sababu wacha nikwambie, iko katiba. Katiba inasema kila mwananchi eko na haki ya kukaa bali anataka.
Nakuuliza, katika polisi uko na cheo gani?
Mimi ni corporal.
Hiyo tu peke yake.
Unataka nikuwe nini?
Let me, wacha nikuwe governor. Utakuwa constable.
Sitaki.
I'm telling you, I'm going to be a free man. I'll walk out. You know who I am.
Unaishi huku wewe?
Mimi siishi, nafanya kazi hapa.
Inspector.
Oh.
Wewe mzee, heshima kwa koti.
Tena heshima kokote.
Sorry, sorry, sorry. Ndio.
Ingia hapa ndani.
Ndio.
Yeah.
Ndio, habari ya masiku.
Mumeleta mtu ako na tai.
Ni mzuri.
Ehe. Watoto wazima baba.
Mzee.
Ngoja naongea na mzee mwenzangu.
Sasa unauliza watu watoto wazima.
Watoto wazima.
Wewe mzee, mahakamani.
Mambo ya watoto tutaongea baadaye mzee.
Majina yako kamili?
Alphonse Makacha Toto Makoa.
Alphonse Makacha Toto Makoa.
Ndio.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni nini siku hizi niko hii ya mama, siku hizi tunaendanga hiyo ya mama.
Ya mama ni dini gani?
Katombeko. Katombeko ya Jumapili mheshimiwa.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo, yes, ndio mheshimiwa.
Urudie haya maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoa.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoa.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Wacha mchezo. Sema ile maneno nasema bila kuweka mchezo.
Bila kuweka mchezo. Okay, ndio.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Na nitaitumikia hii nchi.
Kwa roho yangu yote.
Wewe.
Tulimaliza, tulimaliza.
Tosha, tosha.
Unatumikia nchi gani?
Tosha, tosha. Na mzee unaishi wapi?
Kwa nyumba mheshimiwa. Ndio.
Nyumba iko wapi?
Matopeni mheshimiwa.
Oh, kwa hivyo unakaa kaunti ya Matopeni.
Ndio mheshimiwa.
Wewe huko unafanya kazi gani?
Kazi nafanya mbalimbali mheshimiwa. Na siku hizi nalima miwa pia mheshimiwa, na vile vile na kitu ingine inaitwa, si unajua hii nini? Aka kanakuanga katoko namna hivi mheshimiwa.
Nini?
Nuku.
Nuku nini?
Nuku tia kasi. Tia kasi mheshimiwa.
Yani ibilibili mheshimiwa.
Oh, pilipili.
Pilipili mheshimiwa.
Ndio hiyo unalima.
Nalima sote huko mheshimiwa.
Oh, huko sehemu za Matopeni.
Ndio mheshimiwa.
Na mnamo tarehe 20
Ndio.
Saturday saa 8 ulikuwa wapi na kulitokea kitu gani?
Yes. On Saturday.
Yeah.
Siku hiyo ilikuwa ni siku ya watu ule jamaa anafanya kampeni mheshimiwa.
Ndio.
Sasa mimi nikimaliza maliza kazi yangu nikakimbia kwa hiyo mkutano mheshimiwa.
Ndio.
Ule mheshimiwa, ile maneno alikuwa anaongea hapo mheshimiwa ni maneno ingine ya kutawanisha mheshimiwa.
Alisema nini haswa?
Alikuwa anasema ati anasema ondieki ha, ondieki ha, ondieki ha, ondieki ha. Sasa tunataka tutoe makuku ile inakuanga huku na tutoe pia matoatoa mheshimiwa, na tutoe pia na tuchome vitu zile zinakuanga huko na matuka zao mheshimiwa. Na mimi nikikumbuka vizuri ile mwaka ingine tulifanya vitu kama hizo za ujinga mheshimiwa. Watu wakanyweka na watu wanyweka na mtamanu sana. Nasikia sorry sana kwa huyu mtu mheshimiwa.
Na wewe umezaliwa hiyo county.
Mimi nimezaliwa hiyo area mheshimiwa. Nimekulia hiyo county mheshimiwa.
Maneno kama haya ndio ilichochea 20,000, 2007 and 8.
Very pain. Very pain, yes.
Ulikuweko na ukaona hiyo.
Nilikuweko na nikashuhudia vile watu walikung'utwa mheshimiwa. Na siwezi taka kitu kama hiyo irudie tena mheshimiwa.
Na hata watu kufa
Na watu kukufa tena ama kumwaga damu mheshimiwa.
kwa sababu ya mtu kutafuta kazi.
Imagine. Na huyo sioni akipata, sioni.
Yuko wapi huyo jamaa?
Si ndio hiki kimsee hapa hivi na hata hakina adabu. Imagine.
Nyaya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwako?
Sasa
Niko na swali. Umesema kwamba wewe ni magugu.
ndio. Mimi si makuku, wewe ndio ulisema hamtaki makuku huko.
Makuku. Sasa unasema magugu na makuku ni gani unasema?
Nasema makuku yani ile matoatoa. Kwani unashika wapi wewe ndugu yangu?
Madoadoa nikisema kwamba nilikuwa nasema nitatolewa watu t-shirt ambayo iko na picha yangu na iwe na madoadoa. Naweza kuwa nasema rongo.
Hiyo ni urongo kwa sababu ulikuwa hapo na hata kila mtu alikuwa anasikia. Kuna mama alichukua hapo hata hiyo nini kwa simu, nilikuja kujua baadaye. Kumbe ulirekodiwa kila kitu.
Mimi nakuuliza ndio ukuje Matopeni County. Ulikuwa mmetoka wapi?
Tulikuwa tumetoka nini pande nini ya Kanungaka.
Hapo Matopeni babako ako na eka ngapi ya shamba?
5 and a half and a quarter.
Hapo mnakaa. Wale walikuwa nakaa hapo wako wapi?
Ati wale wanafanya
Wenye hapo wale padri mkuja hapo. Walienda wapi?
I don't know if they dead or if they are alive.
You don't know, si ndio? So lazima magugu na madoadoa itafanya nini?
Iondolewe, itolewe kweli.
Hakuna yesi.
Mzee,
Si unasikia huyu mtu?
tumezungumza mambo ya katiba inakuruhusu kukaa pahali popote.
Exactly.
Ndio.
Na wewe unaanza kuongea mambo ambayo haileti shangwe.
No, mimi nakuuliza madoadoa. Tukisema tunatoa madoadoa iko makosa?
Labda utoe matoatoa kwa shati yako ama kwa t-shirt yako.
Si ndio?
Lakini ukisema mambo ya matoatoa, that is a hate speech.
Hate speech.
Exactly.
Na mimi sikutumia hiyo.
Ulitumia hiyo.
Look at me. I'm an American high.
Yes. Yeah, you look like a hippo.
Okay. Niita hipo.
Haya basi mzee, asanti, asanti.
Sina swali lingine kwa huyu.
Tunaye shahidi mwingine?
Umetosheka mama?
Asante sana, asante.
Nimetosheka, nimetosheka.
Umetosheka eh? Sasa tuendelee na hiyo maneno ya watoto.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa shahidi wa upande wa mashtaka wamekwisha.
Haya, heshima kwa koti, heshima kwa koti mtoto,
Hawa watoto
Mzee, heshima koti.
heshima kwa koti.
Sikia.
heshima wasee wakiongea.
Heshima kwa koti mzee, hapa tuko kotini.
Wewe fuata vile unaambiwa ufanye, utoke.
Hapana koti. Patia heshima kwa koti.
Patia heshima.
Na utoke. We mzee, kulingana na ushahidi umetolewa mbele ya koti hii, koti imeondolewa na kesi ya kujibu.
Eh? Ndio. Ndio.
Karani wa koti muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Imefikia wakati wa kujitetea.
Ehe.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Aha.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapo ulipo hautaapishwa na kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Mhm.
Na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, utaapishwa na kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Jinsi ya tatu, unaweza amua kupakia hapo, unyamaze kimya na ungoje uamuzi wa mahakama.
Mhm.
Utajitetea ukiwa pande gani?
Hapa hapa.
Na uko na mashahidi?
Sina.
Asante sana.
Majina yako kamili?
Yes. His Excellency Ondiek Nyukakwota.
Nataka majina yaliyo ndani ya kitambulisho.
Gideon Ondiek Nyukakwota.
Unaishi wapi?
Mimi ni mtu ya Matopeni, ukitembea huko utanijua.
Na unafanya kazi gani?
Mimi mwanabiashara, lakini saa hii nimeingia kwa siasa, mimi ndio governor ya Matopeni.
Endelea kujitetea.
Sasa ile kitu ambayo nashangaza mimi ni sababu hii kesi haina, is baseless. Polisi Hawakuwa na kitu ya kunitape ama kunirecord, hawakuwa nayo. I was misquoted, na mimi nasema kweli, hiyo sio sauti yangu na sio mimi.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema kabla koti haijachukua?
Yes, wamenibadilisha mambo yangu.
Mheshimiwa, sheria ya uchochezi ni sheria mbaya sana, manake Wakenya wote wanakumbuka 2007 2008 ilikuwa ni hate speech ambayo ilitolewa na wanasiasa kama huyu.
Why lie?
Na mheshimiwa, upande wa mashtaka umeleta mashahidi, tumeleta mpaka kamera ambayo imrecord akisema hataki madoadoa na magugu, mheshimiwa, akisema watolewe. Katiba ya Kenya imesema ya kwamba mtu yoyote Mkenya ana haki ya kumiliki mali popote katika Jamhuri ya Kenya, ili iwe funzo kwa mshtakiwa na wengine ambao wanaeneza hate speech, achukuliwe hatua kali sana mheshimiwa, hata hiyo kiti ya ugavana ashinde kuwania. Ni haya tu mheshimiwa.
Sasa unaona, nilikwambia money has been poured.
Mshtakiwa, sikiza, sikiza, sikiza.
Umesikia bila ameongea?
Sikiza vile mimi nasema.
Ndio mheshimiwa.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 96 sheria za nchi hii.
Yes. Ndio. Ndio.
Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule, hata awe ni nani ama ni nani, kwenda kuchochea watu ama wananchi ili wazue vurugu ama watoe fujo.
Ndio.
Ikiwa unaenda kutafuta cheo chochote unaruhusiwa, hata kama unataka gani unaruhusiwa, lakini ikiwa ni uchochezi, hiyo haina ati shortcut. Hiyo ni makosa, kwa sababu kuna watu wanapoteza mpaka maisha. Inatakiwa hiyo tabia ikome. Hata kama unatafuta cheo, tafuta cheo kwa njia ile inafaa na uchaguliwe vizuri na uridhike. Lakini mambo ya kuambia watu ati watu usijue gani wakija hapa muwamalize, na unajitolelea waende kwa petrol station yako wapewe petroli bure waje kumaliza watu, huoni kama hiyo ni makosa? Koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miaka 3 bila faini. Na ukitoka, sikiza, ukitoka uweke amani kwa muda wa miaka mingine 2. Na kama hukuridhika na uamuzi wa koti, uko na siku 14 za kurudisha appeal.
Ndio. Unajua hata kama imeisha, niko na kitu nataka kusema.
Kesi yako imekwisha. Kama ulikuwa unataka hiyo sijui ugavana,
Yaani prosecutor amemwaga mboga na wewe umemwaga ugali, tulale njaa.
Twende.
sasa hiyo ni shida yako.
Why?
Tembea.
Why? No, wait a minute. 3 years. It is not a joke.
Tende.
This is my dream.
Acha maneno yako.
I'm the governor. Remember, I'm the governor.